Habari za asubuhi tena mtazamaji wa nPoint. Karibu tena hii leo tukiwa tuna kusogezea habari mbalimbali, lakini pia taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimebeba uzito wake katika magazeti, lakini pia mijadala mbalimbali ambayo unakuwa unaipata kutokea hapa nPoint. Mimi naitwa Mbonea Daniel, tafadhali tuwe pamoja tunapoanza mazungumzo, lakini pia kukupatia taarifa katika kipindi chako cha Morning Brainstorming. Mimi ni Mbonea Daniel, niko na VJ. VJ, mambo vipi?
Fresh, umeamkaje?
Mimi niko vizuri, wewe?
Naona nguvu kama zote. Mimi niko poa kabisa, namshukuru Mungu.
Mimi nimekuja na nguvu kabisa yani.
Na ni wakati mwingine tumepewa fursa ya kumjuza mtazamaji kwamba nini kinaendelea duniani kwa ujumla, yani kwenye kanda za burudani, upande wa michezo, mijadala mbalimbali ya kisiasa, lakini pia utamaduni.
Sawa. Ndio.
Umetuandalia nini?
Bwana, mimi tuanze kwanza kupitia zile ambazo zimepewa uzito katika magazeti hii leo, lakini pia katika mitandao ya kijamii, mambo ambayo yameweza kupewa uzito wake ili mtazamaji aweze kufahamu kile ambacho kimeandikwa hapo.
Magazeti. Yes.
Lakini kwa kwanza tuangalie habari ambayo imepewa uzito wake ni habari ambayo inasema Kikwete kuchanganya dini na siasa ni hatari. Habari hii imeandikwa sana katika magazeti ya hii leo, hususan katika gazeti la Habari Leo.
Habari Leo.
Nimeiona habari hiyo ikiwa imeandikwa hivyo.
Kuchanganya dini na siasa ni hatari.
Na siasa ni hatari. Kwa hiyo kama unafanya siasa ni vyema ubaki kwenye siasa, na kama wewe uko kwenye dini ni vyema ubaki kwenye dini, kwa sababu kwenye dini unatangaza neno la Mungu na vitu kama hivyo, lakini pia kwenye siasa napo ndio hivyo.
Upo kwenye dini? Kwenye dini. Wanasemaga siasa mchezo mchafu. Sasa naona hayo yanakuja kuanza kujiri, yanaanza kudhihirika kupitia maneno ya huyu mheshimiwa. Kumbuka Kikwete ni muumini mzuri sana wa dini ya Kiislamu, lakini pia alikuwa rais wetu wa Tanzania. Kwa hiyo mpaka ameongea haya maneno tayari anajua ni kitu gani ambacho anakiongea, na tayari inawezekana alishakutana na kashikashi nyingi. Sasa hebu tuone.
Sawa, lakini habari nyingine ambayo imepewa uzito wake na kuandikwa kwa ukubwa ni ile ya wagombea wa vyama 14 kuchuana ubunge Mbarali. Habari hii pia imeandikwa katika magazeti ya leo, nimeiona hususan katika gazeti la Habari Leo.
Na Habari Leo.
Ni habari ambayo imepewa uzito wake hapo. Lakini trilioni 1.2 zatengwa kunusuru mashirika taasisi, mashirika pamoja na taasisi. Lakini msajili hazina agiza bodi ziseme udhaifu wa watendaji. Hivi bodi zinaweza kusema udhaifu wa watendaji
Naam. Sasa bodi sinajua kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea ndani ya taasisi fulani, yes.
ya taasisi?
Manake hata shule kukiwa kuna nini wanaitwa ile bodi ya shule, wanakaa sasa, mwalimu mkuu, mpaka mwalimu mkuu pale anasema madhaifu yake, anasema ule uzuri wake, na mwisho wa siku ni bodi ambayo inaweza kujua kwamba nini kinaendelea ndani ya shule nzima hapo.
Bodi ya shule. Kumbe kuna maana kubwa sana ya kuwa na bodi kwenye taasisi na pamoja na mashirika.
Kuna maana kubwa ya kuwa na bodi. Yes.
Sawa, lakini haya tuangalie gazeti la Nipashe lenyewe limeandika Kikwete aonya vikali, asema nchi itakuwa pabaya, waraka mwingine watolewa. Waraka mwingine watolewa. Ni habari ile ile ambayo nimeweza kukujuza mwanzoni.
Yes.
Lakini wadau wachambua mitaala mipya elimu msingi, vyuo na walimu. Habari hii nimeiona bwana kwenye mitandao mingi pia, ikiwa inazungumzia mitaala mipya ambayo itakuwa ikitumika katika shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo vya walimu.
Naam. Yes. Katika shule za msingi na vyuo kwa ujumla. Okay.
Niliona habari hii katika moja ya mitandao ikiwa inasema kwamba kuanzia walioko darasa la 3 mwaka huu 2023 wanategemea kuishia darasa la 6.
Na tatu. Ese.
Kwa hiyo mtaala huu unaonyesha kwamba yani shule ya msingi sasa hivi miaka michache kusoma na wewe miaka 6 unaishia darasa la 6 alafu unaendelea mbele huko kwenye sekondari na vitu kama hivyo.
Kutakuwa kuna miaka michache ya kusoma shule ya msingi. Hapo wanafunzi watakuwa wamefurahi kweli kweli. Na mimi nadhani tutatoka pia tuende tukasikie maoni ya wanafunzi huko pamoja na walimu wanaongea kitu gani kuhusiana na hili swala. Tuzidi tu kumsihi mtazamaji wa nPoint kwamba endelee kuwa pamoja na sisi. Kama bado hajafanya subscription, please fanya hiyo subscription, kwa sababu tutarudi sasa mpaka huko shuleni kuangalia kwamba wanafunzi wanalo lipi la kusema kuhusiana na hii mitaala mipya ya elimu.
Sawa. Lakini haya tuangalie basi habari nyingine hapa. Ni habari kubwa ni ile ile ya Kikwete aonya kuchanganya dini na siasa. Habari pia imeandikwa kwenye gazeti la Uhuru. Lakini Rais Samia apongezwa ufanisi mashirika ya umma.
Habari hii pia iko hapa kwenye gazeti hili la Uhuru.
Uhuru.
Lakini Majira wenyewe wameandika Samia wakurugenzi jiandaeni kisaikolojia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 VJ. Ukipitia kwa undani wake pale utaona. Lakini mapya nguvu za kiume yaibuka. Habari hii imeandikwa pia kwenye gazeti hili la Majira na utaisoma kwa undani wake katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Haya,
Mambo ni mengi kweli kweli.
mambo ni mengi haswa, lakini tukiangalia katika gazeti la Nipashe kwenye michezo imeandika Yanga yaanza mauaji CAF, Azam yadundwa.
Aziz Ki na Musonda wanazidi kuwapa raha wananchi.
Yanga yaanza mauaji CAF, Azam yadundwa.
Yaani kweli bwana, jana kulikuwa kuna mechi kweli kombe la shirikisho, na tuliona Yanga walicheza na mwisho wa siku akawa wameondoka ushindi wa bao 2-0, na hii imeweka Yanga katika nafasi nzuri zaidi kwa sababu wao wanayo advantage katika mechi ya mrudiano tofauti na Asas wao ambao wanatakiwa wayalipe zaidi ya magoli mawili ambayo Yanga tayari wameyafunga. Despite kwamba Yanga wamekuwa wazuri sana katika mechi ya jana, bado kuna magap mengi yalionekana. Mimi naweza nikasema magap mengi yameonekana, kwamba yale magoli pia yalikuwa yametokea tu, ilibidi yale magoli mengi zaidi ya yale mawili. Yanga kwa kweli wamecheza vizuri, kikosi chao kiko vizuri, wameshambulia vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini hakukuwa na mshambuliaji wa mwisho kule ambaye anaweza akatia ile mipira kwenye kamba, na mwisho wa siku Yanga akawa wamepoteza nafasi nzuri au ni nyingi zaidi za kushinda, na hii inakuja kutupa sasa sisi wasiwasi kwamba hizi mechi zinazofuata Yanga ikatokea wakakutana na timu nzuri zaidi, watakuwa na uwezo wa kufunga hata mabao mawili kwa sababu hawana striker anayeeleweka.
Okay.
Mimi naweza nikasema hivyo. Musonda alikuwepo pale, lakini bado hajafikia ule uwezo wa kukidhi kiwango ambacho Yanga inahitaji kwa wakati huu hapa.
Lakini wanasemaga nyota njema huonekana asubuhi.
Inaonekana asubuhi.
Sasa sijui nyota njema inaonekana asubuhi. Sasa sijui, lakini tuangalie namna ambavyo ukiangalia kwanza ligi ni kwanza ni changa.
Ndio kwanza inaanza, yes.
Ligi kuu changa. Ukiangalia hii ligi ya shirikisho bado mbichi.
Bado iko changa.
Kwa hiyo
Lakini vile vile nyota njema inaonekana asubuhi. Mbonea wamecheza tu na Asas, tumeona ubora wao uko vile. Wakikutana na timu nzuri zaidi inakuwaje?
ngoja tusubiri tutaona zaidi.
Ngoja tusubiri tuone.
Haya, lakini habari nyingine hapa ni ile ya Simba yazidi kutakata.
Yes.
Simba yazidi kutakata.
Ehe.
Hapa viji unaniambia nini?
Na hii bila shaka ni pia inasema ligi kuu imeanza, kombe la shirikisho limeanza. Yaani kwa wadau wa mpira sisi huku ni raha tu kwa kweli.
Raha tupu.
Raha tu naweza nikasema hivyo. Simba of course pia wamecheza jana dhidi ya Dodoma Jiji na mwisho wa siku wakafanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 2-0.
Naam.
Hii pia inaweka nafasi nzuri zaidi Simba kwenye NBC Premier League kwa sababu nafasi ya kwanza of course ya Simba wameshikilia pale, na hii inatupa ustadi mzuri kusema kwamba hata kocha alivyokuwa anasajili basi tunasema alisajili vitu vizuri.
Lakini VJ, ligi bado ndo imeanza.
Robertinho hajakosea hapo.
Kwa hiyo kushika nafasi ya kwanza sio kigezo cha
Si umesema nyota njema inaonekana asubuhi, lakini kipindi napita pita hivi mtaani wakasema ukiona kuna msemo sio wa kwangu, ukiona Simba anaongoza ligi ujue Yanga bado hajacheza.
Sawa.
Kweli Yanga bado hajacheza, Singida FC bado hawajacheza na baadhi ya timu bado hazijacheza. Kwa hiyo ngoja tuangalie mzunguko wa kwanza baada ya timu zote kucheza kwamba nafasi zitakuwa vipi, lakini mpaka sasa mimi nazidi kuipa pongezi Simba kwa sababu inashikilia nafasi pale na nitafurahi endapo itashikilia nafasi hiyo mpaka mwisho bwana.
Utakuwaje na kufanya vizuri zaidi kwa mwaka huu.
Yes, yes.
Ikumbuke kwamba walitwaa tu mitaji ya ngao ya jamii. Kwa hiyo ndio hiyo inayosema kwamba nyota njema huonekana asubuhi.
Yes, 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 yes. Hii wiki iliyopita nyota njema inaonekana asubuhi.
Kwa hiyo huwezi jua yale ambayo yanakuja mbeleni.
Na ni kweli kwa sababu Simba msimu uliopita bwana walituachia kidogo vidonda moyoni, lakini kama wameanza vizuri basi mimi naamini hata hali ya ushabiki washabiki wa Simba sasa hizi tayari itakuwa wameshachajiwa kama ni betri ni asili.
Sijui. Kwani wewe ni mshabiki wa Simba?
Hapana. Hapana. Mimi naongelea tu mpira kwa ujumla, lakini Simba wana nafasi nzuri zaidi, na ukizingatia kwamba tumeongelea hapo msimu uliopita kwamba walikuwa wamepewa muda mwingi wa kupumzika, kwamba kombe la shirikisho walitolewa mapema, NBC mapema, yani kwa hiyo kukaa kuna tafrani inaelekea pale, imetokea pale Simba.
Haya. Sawa.
Yes.
Haya, ukiangalia kwenye magazeti mengi ya leo yameandika habari kubwa ni ya Simba pamoja na habari ya Yanga. Kwa sababu ukiangalia gazeti la Machinga pia nao wameandika Yanga Sports Club ya wachapa Asas bao 2-0 Chamazi. Lakini Azam FC ya chapwa bao 2-1 na Bahri Bahir Dar ya Ethiopia.
Bwana, hii nayo pia ni moja kati ya kitu ambacho inabidi tukiongelee kidogo, kwa sababu tumeona Yanga tayari yupo kwenye nafasi nzuri na yupo kwenye advantage ya magoli mawili ya ugenini, lakini pia tukija kwenye upande wa pili sasa ambao ni timu yetu pia Azam, bado hawajatupa ile raha ambayo mashabiki wa mpira tulikuwa tunaitegemea.
Sawa. Wanahitaji.
Kwa maana ya kwamba mpira umechezeka, lakini ubora ambao timu imeionyesha bado haijatupa ile hali kwamba sasa ndo jua limekucha. Yaani ni kama vile jua linazama, ile kasi.
Shida ni nini? Kwamba labda kikosi hakiko vizuri au tatizo ni nini?
Shida mimi nadhani hii hatuwezi tukasema kwamba kikosi hakiko vizuri kwa ujumla.
Kwa sababu ni mwanzo
Kama umeangalia vizuri ule mpira, tatizo lilikuwa lipo kwa mchezaji mmoja mmoja. Kama shida ilikuwa ipo ni kwa kipa, mimi siwezi nikasema striker au forward ndo amefanya makosa. Kwa haraka haraka mimi naweza kusema kosa lilikuwepo kwa kipa. Kwa sababu angekuwa kweli amekaa kwenye position yake na amefanya mazoezi ya kutosha, labda alikuwa na uwezo mzuri wa kuzuia hata magoli, yani hata goli moja hivi, lakini kipa akawa ameruhusu yale magoli. Kwa hiyo huwezi ukasema timu nzima, lakini ngoja tuangalie, ndo mechi ya kwanza vile vile.
Ndio mechi ya kwanza.
Lakini Azam mimi naweza nikasema bado wanahitaji kupush zaidi ili kufikia mategemeo ambayo sisi wapenzi wa mpira tunayatarajia.
Sawa, kwenye magazeti ya hii leo Mwanaspoti wenyewe wameandika kumekucha, Lilepo ajiondoa Al Hilal. Habari nyingine. Lakini Simba gari limewaka. Firi aanza kutupia Baleke kama kawa.
Kama kawa. Hilo gari ambalo limewaka hilo. Ngoja tuone lakini. Lakini ngoja tuone, yes.
Ya, tuone ligi ni mbichi. Kwa hiyo hatuwezi kuyazungumza sana.
Yes. Lakini kuna mwenendo unavyoenda yale yale ambayo nilikuwa nasema kwamba huwezi ukasema timu kwa ujumla ndio imefanya mpaka sijui Azam wakashinda.
Tunaangalia tu mwenendo wa namna ambavyo ligi.
Hapa hata gazeti hii Mwanasport wameandika pia kipa aiponza Azam FC, Kanema FC ni 2, Azam FC 1, wawakilishi hao wa nchi katika kombe la shirikisho Afrika.
Sawa.
Kwa hiyo kwamba kumbe tunarudi tena kwa vile vile kipa ameiponza Azam. Kwa hiyo nadhani kama sisi tumefanikiwa kuona hivyo, basi wale waliokuwa jirani na kipa, makocha, wachezaji walikuwa wameshaona kwamba kuna tatizo kwa sehemu fulani. Naamini kwamba wakati ujao sasa mechi inayofuata watafanya vizuri zaidi.
Watafanya vizuri zaidi.
Yes.
Sawa, mimi nafika tamati hapo kwenye magazeti. Una kitu gani kwenye burudani ya muziki?
Haya. Na michezo.
Burudani ya muziki, sio michezo, michezo tumemaliza.
Bado sasa tunaendelea sasa yale ambayo yamejiri kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa.
Mimi naendelea kubakia hapo hapo mchezoni bwana.
Sawa, twende.
Tukienda huko nje, kumbuka kipindi mpira wetu Tanzania na Afrika kwa ujumla unaendelea. Nje ya Afrika pia kuna pira biriani linaendelea.
Kabisa.
Bwana, jana ilikuwa ni fainali ya kombe la dunia kwa upande wa wanawake, na Spain walifanikiwa kucheza dhidi ya walifanikiwa kucheza na England, na mwisho wa siku wakafanikiwa kuondoka na ubingwa kwa kuwapiga England bao 1-0. Kwa hiyo jana tumempata mshindi wa kombe la dunia la wanawake, na hili hapa limeenda kwa Spain.
Wanawake wanaopiga mwingi siku hizi.
Wanawake wanapiga mwingi kweli kweli. Na bao moja hili bwana lilishindwa, lilifungwa na forward wao anaitwa Hermosa, na huyo alifanikiwa kuwapa ushindi Spain kwa mara ya kwanza kuwahi kutokea tangu kombe la dunia la wanawake likaanzishwa. USA ndio walikuwa wanaongoza kwa kuchukua kombe mara nyingi, wamechukua mara 4 mfululizo, lakini this time around basi Spain nao wameingizwa kwenye ile tunaweza kusema kwenye ile listi ya washindi wa kombe la dunia la wanawake, na hii ni kwa mara ya kwanza. Tuangalie sasa kuanzia leo na huu mwaka ambao unaanza, yani 2024, watafanikiwa tena kukeep nafasi yao ile ile, au tunasema kwamba ndio ilikuwa ile danganya toto kwamba ilitokea bahati mbaya. Kwa hiyo mitandaoni hilo ndio linalo trend zaidi kwenye upande wa yes, upande wa michezo.
Wa michezo.
Lakini pia tukiendelea kubakia huko huko nje, tunakutana na huyu hapa.
Sawa.
Mimi namweza sijui nimuite nani. Anyway, GOAT wa mpira Lionel Messi. Huyu bwana ameendelea kubreak record, na hii ni kwa mara ya 44 akichukua kombe. Kwa hiyo hii inatupa taarifa kwamba Messi amekuwa mchezaji mwenye makombe mengi zaidi kuwahi kutokea duniani. Mpaka sasa anamiliki makombe 44, na hii ni baada ya kuipa ushindi timu ya Inter Miami jana na kufanikiwa kuchukua kombe la 44 katika mchezo wao wa mchezo, naweza kusema mchezo wa shirikisho. Kwa hiyo mwisho wa siku Messi ameendelea kuvunja rekodi.
Kama kawaida yake.
Kama kawaida yake. Kwa hiyo hapa tunabakia kusema kwamba Messi unstoppable. Au tunarudisha ile siasa kwamba Messi na Ronaldo nani yuko bora zaidi?
Non-stop. Wana michezo.
Ehe.
Nadhani tuwaachie, wanaweza kutoa kura.
Tuachie mtazamaji, usiache kutoa komenti yako hapo chini, utuambie kwamba ile debate yetu ya kila siku ya wakati wote kwamba Messi na Ronaldo nani bora zaidi. Baada ya kuangalia kwamba tumeona hapa Messi mpaka sasa ameweka rekodi ya kuwa mchezaji mwenye makombe mengi zaidi. Amefikisha kombe la 44 jana baada ya kuipa ushindi Inter Miami. Sasa wewe ukiwa kama mshabiki wa soka, ukiwa kama fan wa mpira, utuambie kwamba ile mechi ya Ronaldo na Messi nani bora zaidi. Achia komenti yako hapo chini, sisi tutapitia moja baada ya nyingine.
Naam.
Mimi nakuwa nimetamatisha hivyo kwenye upande wa michezo ambayo imetrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Na tupate mapumziko mafupi basi, halafu tukirejea hapa tutaendelea na zile habari za burudani. Naweza kusema kimuziki zaidi kama ambavyo umeamua kusema wewe.
Pale ambapo mimi ndo napopata raha.
Unapopata raha zaidi. Naam, tuende katika mapumziko hayo mafupi, tutarejea kwa ajili ya taarifa hizo.
Naam.
Na tumerejea tena kwa ajili ya taarifa za burudani na zilizo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, e bwana, e bwana. Kabla sijafika mbali sana, mbona nikukumbushe last week bwana, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo aliamua kutoa kitu akatupa raha kweli kweli sisi ambao tunapenda burudani.
Nikumbushe. Naam.
Naamini uliona pale kidogo kulikuwa kuna clip ambayo tulimuona akicheza kwenye tamthilia ya Jua Kali na ikaenda viral kweli kweli.
Ya Jua Kali.
Watu wakasema bwana, kumbe tulimchagua waziri wa sanaa, hatujakosea kabisa. Aliteuliwa.
Waziri ambaye naye ni mwanasanaa, naye anaiweza sanaa.
Ni mwanasanaa vile vile, yes. Kwa hiyo Morning Brainstorming sisi tunampa shout out.
Kabisa.
Waziri wetu aliupiga mwingi kweli kweli.
Na alivyocheza huwezi jua kama ni waziri.
Huwezi jua kama ni waziri. Alafu akapiga onyo kweli kweli, profesa, ukirudia tena.
Yaani
Anyway, mtazamaji, nikurudishe kule ambako nilikuandalia sasa kwenye habari za burudani zaidi. Tulisema tukiongelea burudani hapa mimi nampa Mbonea raha za muziki na nini.
Kabisa. Na unajua kwenye burudani mimi nafikiria muziki zaidi.
Tunamjua. Sawa, nakurudisha kwenye muziki.
Sawa.
Kunaye bidada mmoja mimi naweza nikasema ni mmoja kati ya hustlers unaweza ukapata hapa nchini Tanzania. Namuongelea Gigy Money. Gigy Money, Mama Maira, Gigi ni kiki mjini. Ukiongelea tu hilo jina tayari linaweza likastand peke yake, ni balozi wa vitu kibao, ni mama tayari wa mtoto, lakini pia Gigy Money ni mwanamuziki.
Sawa.
Yes. Sasa Gigy Money bwana amechafua mji kidogo.
Amechafua tena?
Amechafua mji, hajachafua kwa ubaya, amechafua mji kwa uzuri, kwa maana ya kwamba ametapakaa kila sehemu, lakini ni kwa maana nzuri.
Okay. Oh. Sawa.
Jana siku ya Jumapili kama tunavyojua ni siku moja kati ya, yani ni moja kati ya siku ambayo Wakristo wameitenga kwa ajili ya siku ya kumshukuru Mungu wao, kwa ajili ya kumwabudu Mungu wao na stuffs kama hizo hapo. Kwa mara ya kwanza pia tukamwona kumbe Gigi si haba bwana. Gigi alionekana kanisani. Na sio tu kuonekana kanisani, ikiwa kama msanii ni kioo cha jamii, ameonyesha pia kwamba kumbe kunayo other side ya wasanii, sio ile tu ambao tunaona wako disco wananengua, wako sijui wapi wanapiga makelele nini.
Cha jamii.
In other side Gigi ni mtu wa Mungu. Kuna sehemu pale ilifika Gigi akawa anashindwa kuongea, alikuwa analia tu. Anakuambia hivi, nikikumbuka wema ambao Mungu ameufanya kwenye maisha yangu, siwezi nikaongea kitu chochote. Bwana,
Hivi ni jambo gani jema ambalo wewe unakumbuka Mungu amekutendea tokea umezaliwa mpaka umefika leo hii?
siwezi nikasema mengi, lakini kubwa mpaka saizi unaona niko naendelea kupumua, napendeza kama hivi, niko mzima wa afya juu mpaka chini. Hilo ni jambo kubwa kweli kweli, yes.
Kubwa sana.
Kwa sababu siwezi nikasema kama mimi ni very perfect, lakini kuna wengine wametangulia mbele ya haki, kuna wengine wamepata ajali, and of course nilishapona na ajali moja kubwa sana.
Kweli.
Wewe ulitendewa jambo gani kubwa?
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu kwanza unazaliwa mpaka unafikia umri wa huu nilionao sasa hivi ni jambo kubwa sana ambalo Mungu amenitendea.
Yes. Ni jambo kubwa ambalo umetendea.
Yes. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu kila iitwapo leo. Yaani kila siku unapaswa kumshukuru.
Endelea kumshukuru Mungu.
Yes. Tena asubuhi unapoamka mshukuru Mungu kwa sababu amekuamsha salama.
Kwa hiyo
Lakini jioni tena unaporudi nyumbani kwenye mishemishe zako umehangaika na nini na nini, umerudi nyumbani, basi mshukuru kwa kile ambacho ameweza kukupatia kwa siku hiyo, lakini pia kukuendelea kukulinda na kukupatia uhai pia.
amekuamsha salama na usiku unamshukuru Mungu. Kukulinda na kila kitu mpaka kufika nyumbani salama, yes.
Yes. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo hata Gigy Money amelifanya kwa sababu kwenda kumshukuru Mungu ni jambo kubwa sana.
Yes, kwa hiyo hii iwe wito kwa One nPoint, lakini pia iwe wito kwa watu wote ambao tunapenda burudani na tumejiweka zaidi kwenye kiburudani. Bwana, kuna upande mwingine ambao hatuwezi tukamwongelea Mungu. Kwa dini yoyote ile, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe katikati pale, Tunajua tu Mungu ni Mungu na acheni aitwe Mungu. Kwa hiyo hebu wanaburudani tuunganike na Gigy Money pale, tumshukuru Mungu kwa mengi ambayo ametufanyia.
Sure.
Na kufikia hapo basi na mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimedeliver kile kitu ambacho nilikuwa nimekiandaa kwa mtazamaji wa nPoint kama kilivyo. Nadhani kufikia hapa mimi sina la ziada kwenye yale yaliyojiri.
Basi sawa, na mimi namshukuru sana Mungu kwa ameniamsha tena salama hii leo, na asubuhi hii tumempatia mtazamaji yale ambayo tulikuwa nayo mezani kwetu katika morning brainstorming hii leo.
Yes.
Lakini kesho nayo ni siku, tumuombe tu mtazamaji kwamba endelea kukaa karibu yetu ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka katika chaneli yetu hapo YouTube tunapatikana kama nPoint TZ, lakini katika mitandao mingine ya kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia kule TikTok tupo kwa jina moja tu la nPoint TZ.
Bila kusahau TikTok. Yeah.
Mimi naitwa Mbonea Daniel, mwenyeji wako asubuhi hii, nilikuwa naye pia VJ.
VJ, yes.
Tukutakie siku njema na wakati mwema pia mtazamaji.